Msikue hivyo. Msikue hivyo. Hi guys, hi guys. Good morning, good afternoon, good evening to your beautiful fans.
Good evening.
Mko aje, our gorgeous people?
Tuko poa, tuko poa. Oh.
Wewe najua uko poa.
Oh.
So karibuni sana. My good name is Emma Njeru ama ukipenda CEO Emma.
My name is Joel na my name is Joel. Unajua hawezi nipea time nikamilishe.
Okay, his name is Joel. Mwenza kerere kama ingine ilikuwa hapa hivi na Dangulo bana. Na host mtu ni kama ni mimi ana host.
Uh-huh.
Eh? The hostie got hosted.
The ghosty host or host hosty.
Si ghost, the host got hosted by the host, by the hostie.
Oh, I got you there. By the hoster. Eh?
Eh? The hoster got hosted by the hostie.
By the hosty.
Whatever the case. So welcome so much, welcome so much. Tuko hapa and before niwaambie what we're here for, first and foremost tafadhali. Hi guys, hi guys, this is Emily Njeru ama ukipenda CEO Emma, and I'm here to apologize kwa sababu hiyo noise yenye mmesikia kwa this video, and it will not repeat itself again kwa sababu ya mitambo, so please bear with us and remember to subscribe. Tunawapenda sana. Thank you. Remember to subscribe.
Subscribe. Subscribe.
Subscribe.
Like and subscribe to our channel
Tuambie vizuri. Subscribe to our channels. Tuko na channels more, by the way. We have Dangulo Official, Dangulo Update, we have CEO Emma, and we have Dangulo Network.
Dangulo Official, Dangulo Update, CEO Emma na kuna Dangulo's Network.
Welcome so much.
Welcome.
Tumekitengeneza kawimbo. Hey, high five for that. You have tried. Umejaribu indeed.
Yeah.
So guys, today we are here. Tunangoja our visitor ameendewa hapo chini.
Our visitor.
Tumetuma the other Masai aende amchukue hapo chini. You asked, we bring. You ask, we bring.
You ask.
We ask them. What you ask us is what we ask them. Sijui kama I don't know what I'm saying, but we kitu tu nimesema iko tu sawa. I hope tunaelewana eh.
Tunapatana.
Tunapatana eh.
Tunapatanako.
Yeah, so last time we had Mr. Jacob, but vitu tuliongea ilikuwa about Mr. Kinyambizi. Yeah. And the guy alitubamba sana. Actually, I was never expecting that woman could be sleeping with her own father.
Her own father.
It's very unfortunate that I have that kind of a sister that is cannot, I cannot fathom.
Ah, usihubiri, usihubiri.
I cannot.
Oh, sawa. Endelea sasa.
I don't have a sister. I only have one sister. I don't have a twin sister. Oh. I don't have. Na me, I don't have. Me, mama gave birth to me. I only. Hata sijui kitu ingine yote until there. Laana. Mtu analala kwa makaburi. Lakini Zadok kuna mahali na Kinyambizi, kuna mahali alitupiga chenga moja mbili, si ndio?
Alitupiga chenga. Aki.
Anasema ati alikuwa anaguzaguzwa akakataa.
Akakataa.
Hai, uona na
Utaweza guswa aje na ukakataa.
nyoko. Oh, si yeye. Si yeye. Unawezaje sema unashikashika? Alafu unakosa, na ndio alianza na huyu msichana ni mrembo.
Eti generator haifanyi.
How?
Kashinda how?
How?
Kwani hii generator yake ni ya moto?
Maadasho hakuna.
Hauna.
Lakini sasa anaweza kosa juu hata kama ataenda kwa mganga akunuru kabla hajapewa dawa za maadasho. What do you expect?
Hakuna dawa.
Anyway, guys, whatever it is, whatever it is, it is what it is, and it is until now.
It was what it is.
It is.
Yep.
It still it is.
Yes, it is.
Yes, it is. It's still it is.
But we are talking past tense.
Masai.
Oh.
Masai.
Hey.
Hebu sema service.
Service.
Shout, shout, shout.
Service.
Okay. Masai.
Hey.
Hebu sema succeeded.
Success. Si unaona tabia yako?
Na uko hapa ananifunza kizungu past tense. Past participle. For what? Ah, sema successful.
Acha tu.
Sema successful.
Successful.
Sema successful.
Successful.
Si successful. Successful.
Successful.
Successful. Panda huko. Na uko hapo unanifunza kizungu. Saa ngapi? Eh?
Eh.
Lakini Masai, kwa nini ulimi yenu inakuanga mzito?
Ya kunywa damu.
Sasa ushaipewa damu ukashuku inaweza kuwa si ya ng'ombe ama ya mbuzi, inaweza kuwa ya binadamu.
Unajua siwezi pewa juu niko hapo wakitoa.
Eh?
I am there.
Eh.
Nitakuwa nashika jack up.
Unaekewa. Huwezi ekewa na mtu mwingine.
Si nitaweka wote.
Ndio nauliza sasa.
Sasa si ukiwa hapo wanadunga tia, wakidunga hapo inawekelewa jack. Eh, lete, Masai lete, Joy lete. Naongea kikombe na kunywa hapo.
Kila mtu lete.
Eh, kila mtu lete. Si utembee huko siku moja ukunywa hata ya damu.
Eh. Maziwa yenyewe ilinishinda.
Unajua damu inaongeza nguvu.
Masai aliniletea maziwa.
Cheki, unajua damu inaongeza nguvu ya kiume, nguvu ya kike.
Sasa na mimi kwenye Asia tuhitajingi nguvu za kike.
Eh.
Ebu nani cheki. Ebu check ni nani?
Angalia.
Nitaacha cameraman check.
Angalia.
Check ni nani? Yes, like we were saying, nililetewa maziwa mimi ikanishinda. Damu ndo nitawezana.
Lakini sasa maziwa itaweza kushinda aje hata.
Eh? Damu ndo nitawezana. Eh? Maziwa ya ngamia bwana, tunakunywa je maziwa ya ngamia?
Maziwa ya ngamia is very very fresh milk. Eh.
Uhu.
Yes.
Yes sir.
We. Cha kwanza nikusalimie tuna heshima juu bado wewe ni mzee na sasa wewe si kinyambizi.
Salama sana.
Yeah.
Karibu sana. So guys, we have our visitor right here. Cameraman, hebu kwanza mulika. Zoom, zoom, zoom please. Zoom it.
Kizumi kizumizi.
What are you doing? What's that?
Zooming.
Zooming.
A zoom. Tukuone vizuri.
Oh, nikuje
Oh, yeah.
Yes, hebu smile, smile.
kabisa.
Smile there. Angalia kamera. Smile.
Nikuje kabisa eh?
Smile. Smile now. Ah ah.
Eh.
Yes, guys, that is our visitor again.
Otherwise mmeningojea sana.
Ah, si sana.
Ni kwa vile safari nilikuwa nayo ndio imenichelewesha kidogo.
Usijali, usijali.
Lakini nimejaribu nikaona lazima nifike vile mlinialika.
It's okay.
So sijui mmeshindaje na namna gani.
Ah, si tuko fiti. We are very okay.
Mr. Masai, siku nyingi sana.
Yes. Ah, niko salama sana.
Eh, bado naitwa Masai
Sisi tunaendelea poa na nimechange change kidogo tu.
Sasa
kidogo.
Ka twist, ka twist.
niulize tu aje. Unajua sasa mnaweza anza kunichanganya hapa na sitaki mimi machanganyo yenye haiendi vizuri.
Eh.
Siku mingi ngapi?
Hmm? Ni muda.
Siku tu mbili unaziita siku mingi.
Sio ni siku mingi.
Na unajua siku kuisha, siku kuisha ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Si unamwambia ai. Eh.
Juu kuanzia asubuhi mpaka sunset, ujue hiyo siku ni mrefu sana kwa mwanadamu, kwa ile kiumbe chochote.
Amen.
Kwa hivyo ifike usiku hiyo na kupambazuke tena, uone hiyo siku ingine, lazima mshukuru.
Hallelujah.
Man.
Yes. Songa songa hivi usiniogope.
Oh, siwezi kuogopa.
Okay.
How, why? You are my daughter.
Sasa tutengeneze, we want to be seen. Thank you.
Yeah.
Thank you so much. So welcome so much. Thank you for coming. We really appreciate. Tunapenda sana ukiwa hapa. Very unfortunate umetupata kama the cameras are on.
Okay.
So kachai, kanywaji kidogo, maybe uji. Maybe after this.
Okay. I know.
Tafadhali, bear with us.
Hakuna shida.
Yes, bear with us, but
Hata mimi vile nimetembea sijakuwa na njaa sana.
hey,
Oh.
Yeah.
you are okay. Lakini unajua wewe ni baba yetu sisi wote, si ndio?
I'm just okay.
Na ukitembea kwa watoto unafaa
Lazima ukaribishwe.
Lazima.
exactly.
Yeah.
Yes.
Cup of tea.
Yes.
When it is there, you just take it. Kama hakuna,
Ama tusimamishe kwanza ukunywe kachai.
hapana. Kulingana na muda, wacha tuendelee na mazungumzo.
Hapana, kulingana na heshima, oh, let us do it. So, Mr. Cameraman, what we'll do, guys, tutampea kwanza at least akunywe kitu and then we will be back in a few.
Eh.
Sawa sawa, in a few, in a few, in a few.
Sasa wanasemanga let us take a cup of water.
Okay, so guys, welcome back, welcome back. Mzee amekunywa kitu ametulia.
Yes.
Alafu ametuanzisha tu na jokes jokes. Mzee utaikuwa serious lini?
Serious, that's my nature.
That's your nature.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Sawa sawa. That is his nature. So, Last time tuliongea kuhusu that other person mwenye ni wa kitambo, wewe yule wa kitambo. Now we want us to talk about you and I want people to see me in full. Now bend like this a little bit, then yes, thank you. Unaweza kaa hivyo. So acha hizo, umekuwa robot nini?
You have been made.
So karibu sana. Okay, tunaweza taka tuanze na your names again. Sasa this is something official. Now it's about Jacob. Now it's not about that other person, it's not about the past, it's not about kitu yenye uliwahi fanya before. It's about you.
You.
From the day ulikuwa renewed, now it is about you.
Okay.
Yeah.
Thank you.
So don't switch your mind backwards, hiyo tulimaliza.
Where you come from.
Now we talk about, yes.
Yeah.
So welcome.
Ninawapata vizuri.
Yes, karibu sana.
Asanti. Mi kwa majina naitwa Jacob Wamateswa, na kwa sababu nimeitwa Jacob Wamateswa, nimepitia kwa wakati ngumu nikiwa nikifanya zile kazi ambayo hazikuwa zikipendeza Mwenyezi Mungu.
Sure.
Hapo ndipo nilipitia katika changamoto nyingi sana, sababu nimekuja kupata ya kwamba watu walishtukia kuniona hata nikitembea katika umati wa watu, wakishangaa na huyu mtu sasa atakuja kuteka watoto wetu nyara, atakuja kwa kidnap.
We understand.
So hata nilikuwa najiwaza how na kidnap namna gani? But nilikuja
Kupata.
kufikiria pole pole, nikapata ya kwamba oh, kumbe kuna mtu nilimuuliza kwa nini watu wananishuku hivi, hati penye nimetoka nimefanya maajabu.
Okay.
Lakini ni ile roho ya babu aliyefariki mwenye alikuwa anafanya ile madhambi ndio ilikuwa imeingia kwangu ndani yangu.
Okay.
Sasa hata wakati nilipotoka nyumbani, hata mi kupatikana hii sehemu ya Nairobi sikujua.
Okay.
Nikaa hilo pepo sijui nimesukumiwa ama nimelikuta wapi, ndio likaanza kutumikia mwili wangu.
Okay.
Mwili wangu ukaanza kuteseka.
Kuteseka.
Nimeteseka kwa muda, ndugu zangu,
Okay, before we get to that, how have you been? How have you been since ile siku yenye ulibadilishwa? How have you been? How do you feel? Una feel aje?
ndio nilikuwa ninakuja kueleza. Nilikuwa mtu mbaya, hata singekuwa mtu wa kukaa na nyinyi hapa.
Okay.
Mi nilikuwa mtu wa kuishi msituni msituni,
Okay. Yeah.
na singekuwa, yani sikuwa rahisi ni kuwe mahali mwangaza inanimulika namna hivi, ama penye njia zangu zilikuwa njia zingine kona kona, chorochoroni, unaona.
Machochi chochi.
So mi nilifanya vitu mbaya sana, nilinajisi watu wa mama, nilikidnap watoto, nikiwashika tukaenda kuuza. Oh. Hata sijui saa hii
Okay, sahii una feel aje kuhusu hiyo ukikumbuka ati you are doing that kind of a job, what do you feel?
nina feel vibaya sana, nasikia mbaya kabisa nikifikiria vitu vyenye nilikuwa nafanya. Ni kama nilikuwa nimepotea. Na naomba Mungu ya kwamba azidi kunibariki na kunimulikia mwangaza wake, ili nipate kuona mwangaza wake na nipate kueneza neno lake kwa wale ambao bado wako katika njia zile mbaya mbaya, wakuje katika laini.
Amen. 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 Laini.
Kwa hivyo ninaona ni Mungu ndiye alinirehemu.
Sure.
Ni kama aliona Nimetoka nyumbani ambapo kwa kutojua hata sijui bibi yangu ako namna gani vile nilimwacha, hata familia yangu sijui iko namna gani. Ndio hiyo sasa ninahisi kabisa mpaka niko na huzuni.
Ah, usikubali kuhuzunika. Let me tell you something.
Niko na huzuni juu saa hii sasa hata vile niko namna hivi sina namna yoyote yenye naweza kujipanga nayo ama hali vile ninaishi. Nataka wapendwa mnisikize vizuri.
Okay.
So ninaomba msaada wenu kwa hali ya mimi vile navyoweza kuanza maisha na hata kule nyumbani nijue bibi yangu ni mzima na familia yangu iko namna gani.
Okay. Okay. Jana usiku nilikupigia simu and I asked you about your wife.
Yes.
Ukaniambia umejaribu hadi kutumana and hataki kusikia kuhusu watoto pia, unasema aliambia watoto mambo mingi, kumbe hayuko. So can you at least niache kukuanika ni kama ni mimi napeana story. The story is not mine. Eh? So after umereform, after umekuwa sasa the Jacob,
Yes.
uliniambia you have tried to reach your family. So hebu niambie kumeenda aje so far?
Nimejaribu kureach my family not physically,
Okay, yeah.
through the phone. Lakini nimepata kama niko frustrated with my wife
Why?
because alisema that maybe I'm not the one since I left there is a long time.
You should not be frustrated. Ningekuwa kwa viatu zake, ningesema hata worse than that.
Yes. Mi nasema like that sababu yani yeye mwenyewe alihisi mateso yenye amepitia nikiwa nimemwacha na familia. Sasa ndio hata nilipopiga simu akanifrustrate akasema I'm not the one, I'm somebody else ambayo ninamjaribu.
Unamjaribu. I understand.
Nikamwambia tafadhali ni mimi.
Namuelewa kabisa.
Akaniambia hata tunafikiria wewe ushazikwa makaburini huko.
Of course. Ingekuwa mimi niko kwa viatu zake, I would think the same. Let me ask you something. Before utoke home, before that spirit ya huyo mwenye unasema alikuwa muovu akuingie, how was the relationship between you, your wife na watoto? Mlikuwa aje kule nyumbani? What kind of a husband were you? What kind of a father were you?
In fact, before I left home, familia yangu ilikuwa ina feel comfortable.
Okay.
Hata nakumbuka mtoto mwenye niliwacha kama bado ananyonya, sahii alikuwa mtoto msichana. Sahii ni kama sasa hata ameoleka.
Oh my goodness.
Na hapo ndio kielelezo changu kinaenda hata huyu mwanamke kunifrustrate ama kutoniamini amepitia katika mateso mingi sana.
Okay, do you understand? Let's say, guys, let's say it's approximate 20 years. Nowadays, wasichana, they're getting married at a very young age.
Yeah.
So, tuseme at 20 years, the girl is already married. Living with the kid, living with kids without your husband, and that husband was a responsible dad, a responsible husband. Wewe ushanyamaza. And I'm very sure, okay, after umepotea, alikwambia kama walimtafuta, walikutafuta? Ama bado hata hataki kuongea?
Hata hataki kuongea sababu haamini.
Ndio mkono anataka kuonwa.
Haamini. And ninakumbuka nilikuwa napenda bibi yangu sana.
Vile unakumbuka?
Namkumbuka sana. Nilikuwa nampenda sana. Sure.
Sasa unataka kulia.
Nilikuwa nampenda na tulikuwa tunapendana.
Oh.
Hata nakumbuka ile mapenzi tulikuwa nayo. Hata unajua tulifunga ndoa.
Ile inaitwa mapenzi ya dhati.
Wow.
Tulifunga ndoa.
Hiyo ni ya 35.
Ama hiyo ni ya 35.
Yetu hata ilikuwa inapita 35.
Sikia, hata ni ya ndoa. Ni ya harusi.
We.
Yetu ilikuwa almost 85.
Si kama we try.
8.
Yes I do. Yes I do.
Jege jege like that.
Then honeymoon.
Honeymoon.
Then watoto.
Yaani mapenzi iko shiki shiki.
I'm wondering.
Keshi keshi.
Unshakable. Iko tight kama kifuniko ya gas.
I'm wondering. I'm telling you, I'm serious.
I feel you. I feel it.
I'm serious of it.
No, it's okay. So, sorry.
So kile ambacho ninaomba, hata sijui, I eager to go home, but how to reach there?
Ukumbuki kwako?
Kumbuka, naweza kumbuka, lakini sasa nahofia bibi yangu, hata nikienda peke yangu hivi hata niamini.
Okay.
Oh.
Oh, now I understand. Guys, now I get it. I get it. I get it. So anajaribu kumaanisha vile bibi yake amemkataa kwa simu na akienda hata life life, and it's been more than 20, how many years?
It is around 30 years.
30.
Yeah,
Jesus is Lord.
around 30 years. So miaka inaenda mbio mbio.
Sasa hiyo uko na miaka?
Mimi sasa niko na 55.
Which means ulikuja ulitoka huko ukiwa na 20.
Alioa akiwa na 25.
Yeah.
Yeah. Tusaidie aje? How can we
Okay, as we think, as I think, sawa, as I continue thinking the solution to this. Okay. How is your we focus nikijaribu kufikiria vile tunaweza saidiana. Ni sawa, usijali. We look for a solution. How is the relationship between you and God?
Me and God.
God. Juu pia hiyo kidogo nilikuwa nataka niulize.
Okay. Asante sana. My relationship between me and God for right now, it is okay because I love God and God loves me more. And I've been astray from God. That's why I suffered for this long period. And it is because of that bad spirit that ascended into me is the one that converted me to be a bad person.
Okay.
So amenikujia in invisible way kwa kuniambia if I don't change, ninaenda kuangamia.
Okay.
So niliamka siku moja ambayo nilikuwa mahali pabaya na nikaanza kumlilia Mungu, nikaanza kumwomba msamaha, anisamehe kwa yale yote ambayo nimetenda na aniregeshe kwa njia yake, anishike mkono. Ndipo nilipoweza kumwitikia kuwa ni mponya katika maisha yangu.
Okay. Amen.
Kwa hivyo kwa wakati huu ninamtumikia Mungu
Amen.
na ninamjua Yesu Kristo kuwa ndiye aliyetubebea dhambi zetu. So that's how I come my relationship with God.
Okay. So, okay. For me, kwa hiyo, chenye naweza kuambia it's congratulations kwa kukubali Mungu, kwa kukubali njia za God. Though it's not easy, ni kitu nafaa ujue. It's not easy, temptations ziko. Majaribio iko. Every now and then, every corner ziko. But it's all about wewe na God kubond, msikizane, ujue tegemeo lako ni yeye.
And there's another thing that nilikuwa na sahau kuambia. At the starting of our life, mimi nilikuwa namtumikia Mungu
Okay. Is
na nilikuwa mcha Mungu mimi pamoja na mke wangu, ambapo mke wangu bado anamtumikia Mungu.
okay. Okay.
But nilikuja ku realize ya kwamba shetani naye anapenda kupigana na Mungu.
Yaani vita. Anataka kupimana na Mungu nguvu. Sasa vile aliona kiumbe chake kimekuwa kiumbe ambacho kinaelekea mahali pazuri, nayo shetani akasukuma nguvu zake kwangu, na hapo mimi sikujua.
Okay.
Na hii ni kama sasa kwa huu wakati wote ambao nilikuwa nateseka, nayo ndio Mungu alikuwa anapigana na shetani kwa kunitoa katika ile njia mbaya. Na ninaelewa ya kwamba ama mwelewa ya kwamba unapoitika Mungu, hata sasa yeye ndio nafsi yako, anatawala katika maisha yako. Nayo mashetani yote saba kutoka sehemu zote ndio anakukaribia,
Sure.
ndio amenifanya nika drop out. Lakini katika ile mashimo na milima na mabonde yenye nimepitia, hapo nimeshaepukana nayo.
Jesus.
Na umelearn.
Nimelearn from experience.
Okay. Good.
Good, good, Mr. Jacob.
Okay. So kitu mimi naweza kuambia ni jaribu sana. You keep your relationship with God strong, the bond ikuwe strong. Unanielewa?
Nakuelewa.
Mtume anatuambianga ni maombi na imani. So kila wakati unaomba, ukisikia ni kama imani yako inadidimia,
Ni lazima nipige magoti.
omba, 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 ya omba Roho Mtakatifu akujaze tena. Okay. Usikubali kushindwa, na ukisikia ni kama kuna anything that inakufanya usikie ni kama unaanguka, wewe you are free to call me. Naweza kuwa siyuko huku, naweza kuwa niko place ingine. You are free to call me, we can talk.
Yes.
We encourage each other, we build each other, tujengane juu hata mimi si eti nimefikania bado, na hakuna mtu anakuwaga amefikania.
Yes.
We are never perfect.
Yes. Yeah.
Sawa?
Yeah.
So in case you need someone to talk to spiritually, maybe unaweza nitafuta in case ukose mtu mwingine.
Okay.
Haya, so niko na swali lingine. Ulikuwa unafanya kazi gani before?
Before, kando kumtumikia Mungu, nilikuwa namtumikia Mungu, lakini kazi sasa ya ujuzi ama ya kunipatia hali ya kifedha ama maisha,
Ya kifedha hivi.
Yes.
mimi nafanya kazi ya ujenzi
Kama
kama painter na glass fitting
a painter na glass fitting.
na tiles fitting
So ukiweza pewa hii nyumba, unaweza paka rangi, uweke dirisha, hizo vioo na uweke tiles.
yote.
Okay.
Yeah. Naweza kufanya yote nje na ndani na ionekane ina attract mtu.
Okay. Wow. So are you thinking of kuirudia maybe after umesettle everything with your family, with your wife, with your kids, with your grandchildren, because I know you already have. You already have either one or two.
One or two.
Nina feel naweza kurudia nikiipata juu bado niko na nguvu ya kufanya hiyo kazi.
Yeah, bado uko na nguvu.
Yeah.
Yes, you still strong. You still can do it.
Na tena nilikuwa naipenda na bado ninaipenda.
Aha. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Na Mr. Jacob, kwa masomo ulikuwa umefika wapi?
Masomo mimi sikuenda sana. Nilifika kidato cha pili na mzee wangu akalemewa na school fees. Wakati huo tulikuwa na ndugu yangu mkubwa ambaye wakati mimi nilikuwa nisha join kidato cha pili muhula wa pili, na ndugu yangu akaanza kuugua na hakuwa na njia yoyote. Sasa ikawa finance yote ya mzee ikalenga kwa ule ugonjwa kwa hospitali hapa pale pale pale.
Naenda kwa ule hospitali.
Sa nilipoenda shule nikaona nafukuzwa shule, wananituma wanataka pesa fulani, nataka kitu fulani, na mzee naye hakuwa akifanya kazi. Sasa nikaangalia mikono ya mzee, mikono ya mzee iko tupu. Sasa ashauza vitu zake amemaliza. Pia mimi mwenyewe nikarealize, nikamwambia mzee, wacha ile Mungu amepanga itendeke.
Ikue.
Shughulika na ndugu yangu apone, Nimeridhika ya kwamba ulikuwa na bidii kunisomesha, sababu umetusomesha, umesomesha sisi wote.
Hii ingine itajileta.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo chenye Mungu ameweka mbele mwenyewe anajua, anajua. Sasa nikafikia hapo
Okay. That is okay. That is okay.
Na kwa
quarter an acre. So naweza kusema kulingana na familia yenye niko nayo, hiyo space bado ni kidogo. Nisipofanya kazi, kama ningekuwa ningeendelea na kazi hapo awali vile nilikuwa mwanzo, ningekuwa nishajipatia sehemu kujiongezea kwa ile mzee alitupatia. Na kwa vile sasa nimekuwa kando kwa mambo ambayo siyofaa, sasa imenifrustrate ndio nikabaki hivyo. So I just pray that Mungu akifungua njia, at least nianze kupata, nipate hata kama na kuota ingine niongezee.
ni kweli.
Yeah,
Na Mr. Jacob, vile ulikuwa unafanya hiyo kazi yako, ulikuwa unafanya samani hiyo kazi yako ya hiyo umesema painting nini nini, na ulikuwa unajua hiyo space kidogo ilikuwa hiyo space yenye mnaishi ilikuwa kidogo.
yeah, ilikuwa kidogo.
Haujafikiria vile sasa unafanya hiyo kazi yako upate hiyo pesa, haujafikiria uongeze mahali ingine kidogo?
Ndio hiyo
Ndio nasema kwa ule muda wote ambao nimepoteza nikiwa kando kwa mambo isiyofaa, ningekuwa nimeshaongeza. Lakini kwa wakati huu ninaomba hata kwa yule yeyote ama ambaye anaweza kusikia ombi langu, wanaweza kunichangia nipate mahali ili hawa vijana nipate kuwagawa kila mtu sehemu yake, ili at least wapate mahali mtu anaweza tu kulima mboga. Sababu watoto niko nao ni watoto wengi. Yeah.
Okay.
Alikuwa ametuambia kuna watoto wangapi?
Na sikuwa nimemuuliza.
Oh.
Within hiyo time umesema ukiwa fully uko 50, 55, na mtoto ako na huyo ako na 30 years. Kwani oh, mlizaa haraka eh?
Tulizaa haraka na tukawacha mapema.
Oh, in 5 years mlikuwa mshazaa haraka.
Na tukawacha mapema.
Watoto wangapi?
Watano?
Kila mwaka na kake kake kake.
Hapana, alikuwa na skip skip. Kuna mtoto ambao niliwacha kama amezaliwa hapa ambapo nilitoka nyumbani bila kujua.
Okay, nimekumbuka.
Sasa huyu mtoto ndio nasema tangu nitoke nyumbani almost 30 years, and I'm just guessing, lakini miaka ni mingi.
Okay. Okay, so tutajua exactly
So it's in a range of 25 to 30.
30 hapo.
Oh.
Okay. Watoto watano.
Sielewi vizuri hapo.
Wasichana?
Wasichana niko na wasichana watatu, vijana wawili.
Vijana wawili. Okay, that is good. That is good.
Na Mr. Jacob, sasa hivi ndio unaongea na mama ama vile umeshaongea na yeye mahali yenye watoto wamefika kwa side ya masomo ya shule ama vitu kama hiyo?
Hata hawezi kunijibu because we are not in one.
Hapo ndo alikuwa amesema anashindwa ataenda aje.
Yeah.
So, nimekam ku think about it, about hiyo sasa ndo we get to know much more better. Kama Mr. Jacob unaweza kubali, unajua at least kuna sisi wenye already we have seen whatever that imekuwa ikihappen. And pia we have Chisaka who happens to be a family member of yours. We have Raf that happens to be a family member, si ndio?
Yeah.
Wanakuita baba ama uncle, baba mdogo ama uncle, si ndio?
Yes.
Good. So what if tushikane hivyo, we have Raf, we have Chisaka, then Team Dangulo tushikane tukupeleke, tuende tumuelezee because sisi tumekujua vizuri for that time, we know what you have been going through. Ukireform tumekuwa hapo, we have seen it, unaelewa?
Yes.
So we tuko na mpaka evidence because that is the guys, this is the good thing about recording. Now we have something tunaweza sema this is what happened, alikuwa anafanya hivi na hivi and this is how hizo spirits zilimtoka and this is how ako from your time yenye amereform. That is the good thing about recording. We have evidence. Tunaweza enda tumkalishe chini, tumuelezee mama iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes.
This is the reason as to why your husband left home.
Umuombe msamaha, tukiwa hapo tukusaidie pia, tutakusaidia kuomba pia msamaha, tutamuelezea na tuombe Mungu sana.
Sawa.
Umenielewa? So is it okay with you? Tujue vile tutajipanga as Team Dangulo and Chisaka, Raf, tuone vile tutakusaidia.
I'm just okay.
You are okay with that?
Yeah. I have no option.
Okay. Okay, ni sawa, ni sawa.
Objection. I have no objection.
Sawa sawa, haina shida.
Yeah.
As long as amekubali, we will take the burden, we carry it, the cross tutaibeba na wewe. We will go and see what we can do, but tupee kwanza time. Let Dangulo nini kidogo. Hebu chukua hiyo chai. Ni chai ama ni uji sasa, Mungu wangu? Nisiekewe chai mimi.
Hmm? This mine.
Another tea.
Hii ni yako.
Ha.
Na ni moto.
Ni moto.
Utashikilia tu vizuri. That is the good thing with our auntie.
Okay, asante.
Karibu sana. Feel free, feel free, feel free.
Yeah.
So, Mr. Jacob, mmesikia his side of the story. Mmesikia the Jacob himself venye yako. Mi ningewaomba tu, ningewahimiza. Let's continue praying for him. It's not like ashasimama kwa wokovu vile inafaa. He needs prayers. Anahitaji to be covered by the blood of Jesus, ndio those spirits hata kama ni kumuattack, they will not like hazitamuingia, they will not function.
Jesus.
Okay?
Yes.
So what I would advise each and every one of you is tumuombee zaidi. And in case you have something that can support him even financially, we will appreciate. What we'll do, tutatafuta a number, because actually inaonekana we have a task ahead of us. We have a task ahead of us ya kuenda kwao, na unajua hiyo ni gharama. We need to reunite the family together. Tuwaache na ile upendo yenye ilikuwa. We talk to the mama, amsamehe, they get back as a family, they continue from where they stopped.
Yeah.
So that is my prayer, that is my request. Mzidi kumwombea, mzidi kumweka kwa maombi na mumuaminie pia. It is really important. Wamuaminie pia. So I don't know, uko na kitu ya kuadd ama uko na swali ya kumuuliza? Uko na swali ya kumuuliza?
Yeah, wacha niulize ya mwisho. Na Mr. Jacob, natumai ukirudi nyumbani utakaa vizuri, mzee wa nyumbani, mzee wa kufanya mambo yake, kuangalia mambo yake vile iko.
Yes.
Angalie boma.
Kuangalia boma, yani mzee wa boma, yani kila kitu iko sawa.
You get back to the husband that you were, the father that you were before.
Yeah. The father, yeah.
Yeah. Lazima take care of that.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Do you have anything to add?
On my side, I just appreciate.
Okay, something. Okay.
Thank you for calling me, interviewing me, so that some people, they might think that I'm still in that behind I came from.
Thank you. Thank you.
Lakini saa hii sasa mimi ni mtu ambao sasa namcha Mungu, nampenda Mungu na sikunywi damu.
Yes, ni mtu mwenye anakunywa chai akunywi damu sasa.
Haya sasa mi naweza kuelekeza juniors, youth, sasa naweza kuwaweka kwa njia sawa sawa kutokana na mambo ya mihadarati, ni usharati, vitu kama hizo.
Sawa sawa. Mambo ya dunia.
Sasa niko tayari hata kwa kufunza watoto.
Okay, sawa sawa.
Sasa,
So thank you so much for coming. Enjoy your tea.
Thank you.
And si eti juu tumekuita tu, juu tumekuita hapa tumewasha kamera imekuwa ndo mwisho. Hapana. You can visit and revisit and revisit.
and visit again.
Yes. Yes, feel at home.
Yeah.
Huku kwetu hakunanga pressure, si ndio? Tunasemanga hatunanga.
Hatunanga
Hatunanga?
Ulimi imekwama.
sasa ulimi yangu ni
Hatunanga.
mzee.
So guys, thank you so much for tuning in. Msijali, tunakaanga hivyo kuna Masai. Tunakuanga na kitu inaitagwa oirano. Kwa wale wenye wanajua Kikuyu, nitukoragwo na oirano, nituiranaga hanini na Maathai.
Oirano. Hai,
No rĩu rĩ.
Oh, excuse me. I was forgetting something that If you can just help me the way I can survive for this time before we reach at the time nasema naweza kwenda home, nasema mnaweza kunisaidia kwa upendo wa Mwenyezi Mungu.
Please. Ya kwenda home.
Yeah.
Sawa sawa, we will look into that. And plus again, umesikia request yake as Team Dangulo here at home, we will see what we can do. And as Dangulo family out there, the Dangulo family, all of us, please, please, if there is a way you can help Mr. Jacob, maybe as he survive to how to live in these few days before we plan on how tunaenda nyumbani, before they reunite with the family, we will appreciate. My number is down there. Dangulo's number is down there, but for now I would advise you call me rather, because hata ukipiga yake I'll still pick. Currently juu mna understand the situation that he is in. So hata ukipiga wewe ukisikia nimeshika, you just tell me this is a support of Mr. Jacob. Wewe ukituma, you just tell me, Emma, hiyo ni support ya Mr. Jacob. Nitaiweka tu kando and then I'll just, hata naona ni kama ukaakae tu huko hata kama ni siku mbili tatu hivi. Tuone ni watu wangapi watakuwa wamenitafuta, kitu tutakuwa tumeona pia. Hata unaweza shtukia someone might say, "Ma, as Team Dangulo and we have Chisaka and Raf, fanyeni aji, I'll cater for the transportation. Tokeni pelekeni Mr. Jacob nyumbani, si ndio?"
Jacob nyumbani.
Yeah.
Yes, you never know, you never know. So guys, thank you so much for tuning in. Thank you so much for your love. Thank you so much for being there for us. I is your girl, CEO Emma. I'm really humbled. Nawapenda sana na walombo tov. You are the best family that we have. The best past blood family. By the way, hiyo nayo mkae tu mkijua wanga tunawarank sana, tunawapenda sana. Thank you for your support.
Tunawapenda sana.
Thank you for your love. Thank you for the advice. Thank you for your prayers. Thank you kwa kutuaminia pia. May the Lord bless you so much. So until I see you next time, stay tuned. Remember to subscribe and don't go far. Share. Share, share, share. Tunaambiaje? Turus. Bye guys.
Bye.
Hi guys, hi guys. This is Emily Njeru ama ukipenda CEO Emma, and I'm here to apologize kwa sababu hiyo noise yenye mmesikia kwa this video, and it will not repeat itself again kwa sababu ya mitambo, so please bear with us and remember to subscribe. Tunawapenda sana. Thank you.